It is true how watu change. Ukirudi kwa the same house tena, niko na 4 months now after vacation, but every day una feel depressed na huwezi change nyumba ingine. Jujui nini itakufanyikia. This is our sister. Alikuwa amerudi the same house. Tumeongelelea mambo ya kurudi the same house, my friends. The same house ni kumaanisha ulienda vacation ukarudi the same house. Huyu ni sister yetu anasema amekuwa depressed every day, anafeel ako depressed. Let me tell you, ukirudi the same house umejimaliza kisiasa. Kuna 1% wenye wamerudi kwa the same bosses na wako sawa, but most of the time naonanga messages zingine zenye ziko na huzuni sana, because huyu ni mtu ale watu wanaogopa maybe saa zingine juu ya miaka, kwa sababu wamesema miaka ni 20, between 22 to 35, that is what they have said. So saa zingine unasikia hujatimiza ndoto, so unataka ufurahishe huyu boss, anakulipia ticket, anakupatia return entry visa, unarudi kwa nyumba yake unamfanyia kazi. Percentage kubwa 95, 99% wenye wanarudi the same house, mambo ikuangi hivyo kama kawaida. Hata ile mshahara uliambiwa utaongezwa, saa zingine hata inaweza punguzwa, na madharau inaongezeka, na kazi inakuwa kazi unaanza kuona ni kama imekuwa mpya, sio ile yenye ulikuwa umezoea kufanya. Kwa nini? These people, they don't care if they are going to lose you or not. You saved for them. Uliwasavia because walikuwa supposed kununua maid 500,000, that is half a million of Kenyan money. But kwa sababu wewe ujipendi, ukaamua sasa ninarudi the same house niende kufurahisha boss, trying to please the wrong person. Ukifika pale unaanza kukua. Huyu mwanadada mwenye ameandika hii message, tukimpatia chance aweze kutuambia kwa nini anaona ako depressed like every day, vitu zinabadilika. She can give us her side of the story. Hao watu ukirudi kwa nyumba yao mambo inabadilika, juu wanajua hakuna ofisi itakufuatilia, ni wewe tu ulisign mambo yako na wao, ni wewe tu ulielewana kwa sababu hukuamini country yako. When you decide to go back to the same house, it means you don't respect your country anymore. You don't respect your office anymore that took you there. You don't care about anyone. You are just, wewe ndio umezaliwa mkakutana na huyo tajiri wako, so you forget about everyone. So no wonder unapata mtu kupata msaada inakuwa ngumu, kwa sababu hakuna ofisi inakujua nani alikupeleka. Embassy might be knowing umesafiri. Watu ni wengi wanasafiri, migration wanaweza jua umesafiri, but ni kwa hiari yako. So nataka kuambia tu watu, kama hujatimiza ndoto, you can just make flowers from a different house. Haijalishi maybe unataka ndoto yako itimikie kwa hii nyumba. Maybe God has a reason why anataka uende ufanye kazi kwa nyumba ingine tofauti. Sometimes let's try new things. Usikubali kukufia kwa nyumba ya mtu mwenye ataweza kukudharau forever. Sio kila mtu inamwendanga vizuri, because I also have another case of a lady mwenye anahangaika sahi, ananiambia like, "Mom, I wish I knew. Nimerudi nimemaliza 7 months. Huu boss saizi hata malipo ni shida. Chakula wanaficha." So ananiambia like, "Mom, sasa naweza kusaidiwa aje mtu kama mimi sikukuja na ofisi?" Hiyo inakuanga vita, ni kujaribu. Ukipata chance ya kufika deportation, that will be okay. Ukipata chance ya kufika embassy unaweza kusaidiwa, but sasa haja gani uanze kuhangaika? When you go to the same house, you don't want to involve the country, you don't want to follow the right procedure. Kikikuramba unakuanga solo mpaka unaona watu wanaogopa, wanasema tu wacha nivumilie. Unavumilia ukihangaika. So it's better you follow the right procedure. Kama bosi wako anakuvalue, akununue tena. Kwa nini wewe unaogopa bosi akikununua? Kwani wakati alikununua mara ya kwanza anaamua kuwa mnajuana, sembuse wakati anakujua sasa na anapenda kazi yako. Hakikisha amekununua upya. Ikiwa umeamua tu kumfanyia kazi forever for the rest of your life, akununue upya. Ukiona hajakununua upya, most of them they won't buy you again, wana opt for a new maid, a different one. Kumaanisha ni wewe unawataka na wao hawakutaki. So let's be careful ikifika history ya kurudi the same house, my dear, let's be keen on the same. Yale maneno yatakupata kwa ile nyumba ni tofauti. Ukiwa kwa contract, kama umenunuliwa kwa contract, boss kitu anaangalia ni pesa yake yenye alikununua.
Ni pesa ambayo alikununua. So kwa vile ukirudi bila contract, anaona kukununua pesa, wewe ni mtu uko desperate, hujui kitu unafanya, so anaweza kukutumia vile anataka. Au mabosses uanga ni vigeugeu. But we need to learn from one another. Na ukijua urudi hiyo country, cheza chini kivyako, usiambiambie tu boss urudi. Ama tena pia anaweza kukumbusha watu wale wa kuweka vitu kwa status, mara unasema siwezi rudi my last year in Saudi, my last year in what. Hizo vitu zinaweza kukuletea shida. Wewe jijulie, hautarudi kwa hiyo nyumba. Beba msalaba wako hadi Calvary wewe peke yako. Achana na mambo ya kufurahisha the wrong people. Kumbuka ukiwa na shida, mtu atagharamika ni familia yako. Watu watakuwa na shida ni wale ambao wanakudipendia. So watu wengine, don't make life easy for those people who don't care about your whereabouts and on how you survive. So my sister, you need to be strong. 4 months, we ni mtu umekaa sasa hapo, hiyo ni 28 months tayari because ulishamaliza contract yako ukaenda umerudi. So push on, but I thank you for sharing this information because itasaidia wale watu wengine wenye wanatamani kurudi kwa the same house. Ninaonanga hiyo question ya the same house sana sana sana. But guys, let's be careful. Ukirudi kwa the same house is at your own risk. Hakuna mtu atakutetea, ni wewe utakonvinsiana na bosi wako. Kama amebadilika, amekuwa mbaya, muongeleshe, ubadilike, change attitude, uchape kazi, umfurahishe vile ulikuwa unataka, ndio upate reward. So story mingi ya kusema like mom, nataka kurudi kwa the same house, nifanye aje? Like mom, nataka kuongeza mamiezi. Do it at your own risk. No office will be responsible for your overstay there. No office will be responsible for you going back after the vacation. It will be at your own risk, like parking a car at the wrong side of the road at your own risk. So guys, let's be careful and create more awareness and make this world a better place for everyone. Thank you.